Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Baada ya kimya cha muda mrefu cha mwanasiasa machachari katika medani za siasa na chaguzi mbalimbali mkoani Mbeya, wakili msomi Sambwe Shitambala Mwalyego ameibuka na kuvunja ukimya kutokana na tuhuma lukuki zinazoelekezwa dhidi yake kwamba amesababisha Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Mbeya mjini kushindwa vibaya katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2015.
Naomba niwakumbushe tu wana Mbeya kupitia waandishi wa habari kwamba kwenye chaguzi, kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2015 hakushindwa Shitambala. Na haya yamekuwa yanasemwa semwa, lakini ilibidi ninyamaze kimya kwa sababu huwezi kubishana na umati ambao hauna mwelekeo wala hawafanyi hesabu sawa sawa. Hakushindwa Shitambala. Mimi niligombea nafasi ya ubunge, nilipata kura zangu, Chama cha Mapinduzi nilichokushia bendera kikaanguka. CCM ilishindwa. Na ilishindwa wote wana CCM tuwe tulio katiza kwenda pembeni kufanya fujo na miradi yetu. Tupo tulioingilia uchaguzi kwa sababu tulishindwa kura za maoni, lakini tulioshindwa wote na tukazomewa nyumba moja. Hata wewe uliyezomea, uliokaa pembeni kufanya mipango ya kushindwa Shitambala. Hashindwi Shitambala, kilichoshindwa ni Chama cha Mapinduzi. Labda niwape takwimu kwa sababu watu wanaongea ongea tu pasipo na data. Sisi wanasheria huwa tunasema tu toa evidence kama kweli. Sasa mimi wakili mzima siwezi kukaa hapa naongea vitu vya hewani. Na nionye kabla ya hili kusema, kijana wangu, maneno anayotamka na wale wanaopenda kusema sisi Shitambala alishindwa, wawe na nidhamu na heshima. Chama cha Mapinduzi kilipoteza nafasi zote ambazo kilikuwa kinagombea hapa mjini, akiwemo Mheshimiwa Rais, nikiwemo mbunge na madiwani. Sasa kama mtu akishindwa kusema hafai, maana yake unataka kusema Mheshimiwa Magufuli hafai, ni matusi.
Hapa Shitambala anatoa takwimu za matokeo ya uchaguzi mkuu kwa nafasi za rais, ubunge na madiwani katika jiji la Mbeya, huku akiainisha sababu zilizofanya Chama cha Mapinduzi CCM kuanguka katika uchaguzi mkuu wa 2015.
Ngoja niwaambie tu kwamba mwaka 2015 uchaguzi, kura za rais, niwakumbushe tu, CCM tulipata kura 67,891 kura za urais. Sio kwamba hafai, hapana, chama kikukubalika kwa upande wa rais. Sio kwamba Magufuli hafai, mbona anapiga kazi na anafaa. Lakini Chadema walipata kura 95,016, tofauti zaidi ya kura kama 30,000 hivi. Sasa mtu kama haoni kwamba hapa chama kilishindwa, nadhani ni Shitambala. Mimi sikugombea urais hapa, niligombea ubunge, na hii kura za urais ziko hivi. Sasa mwingine ambaye hana adabu ataanza kusema Mheshimiwa Magufuli alishindwa, hafai, hakubaliki. No, CCM haikukubalika Mbeya, full stop. Na haikukubalika kwa sababu sisi wenyewe ndani ya chama, kwa tamaa zetu na ubinafsi wetu tunaoonyesha sasa, tuliamua kukiuza chama ama kukigeuka, na timu zetu tulizokuwa nazo kwenye chaguzi za ndani tukazipeleka front kuhakikisha kwamba zinapingana na chama, mkidhani wanapingana na Shitambala, kumbe wakapingana na chama na kuhakikisha chama kinaanguka. Kwenye ubunge CCM ilipata kura 54,296, na hapa imeandikwa CCM sio Shitambala. Chadema ilipata kura 108,566. CCM ilianguka, sio Shitambala. Kwa hiyo lazima tuangalie ni nini kilichojiri. Lakini hebu njoni kwenye udiwani. Kuna kata 36 Mbeya jiji. CCM ilipata kura kata 10 tu, na zenyewe kwa mbinde.
Lakini Chadema walipata kura 26, tofauti ya kura ya kata 16. Hivi aligombea Shitambala udiwani? Sikugombea kata yoyote mimi. Niligombea ubunge. Ukitathmini utagundua kwamba kwenye udiwani ndio baraka kabisa, ambako ndio kwenye ruti, kwenye mizizi, kwenye mashina na matawi huko chini. Kwa hiyo ndugu waandishi, niseme tu kwamba hata kwa wale ambao walikuwa hawajui kinachoendelea na wanasema sema, wapo hata viongozi hawezi kupitia data, waliziona wenyewe lakini hawezi kupitia. Anasimama na kusema tuliweka mgombea ambaye hakubaliki. Yupi? Kwa hiyo Magufuli hakubaliki, madiwani hakubaliki, Shitambala hakubaliki. Sasa wewe ndio unakubalika peke yako. Sasa kama unakubalika, ulikubalika wapi? Hewani. Kwa sababu watu kulikuwa na mchakato wa kura za maoni zinaonyesha nani anakubalika. Hakuna kukubalika kwingine, ni kwa kura tu. Sasa kuna mtu mmoja anaweza kaamka anasema mimi ndio nakubalika. Kwa kupitia nini? Unakubalika na mkeo labda huko na nani na mmeo. Lakini kwenye CCM na kwenye uchaguzi tunaingia kwa kukubalika kwa kura za maoni na si vinginevyo. Tuliokubalika ni sisi. Kitaifa alikubalika Mheshimiwa Magufuli, kwa jimbo lilikubalika mimi, na kwenye udiwani walikubalika madiwani wetu hao. Lakini wote tulipigwa vibaya sana. Chama kilipigwa, chama kilisambaratishwa, chama kiliumia, chama kilishindwa.
Mheshimiwa Shitambala ambaye pia ni kapteni mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ameenda mbali zaidi na kutaja tuhuma ambazo zimeelekezwa kwake na mshindani wake wa karibu katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM wakati wa mchakato wa uchaguzi huo mwaka 2015, huku akionya kuibuka kwa makundi ya watu wanaoshindwa katika chaguzi za awali kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020.
Nimepita magrupu mengi sana ambao wale ambao ni wadau wa wale waliopewa kazi ya kuhakikisha kwamba wakidhani wanamwangusha Shitambala, Shitambala anashindwa. Wao wanalalia hapa sana kwenye ubunge hapa, wamesahau mambo mazito ambayo chama imefeli kwenye maeneo mengi ambayo ni ya kutisha kabisa. Nakumbuka, lazima niseme wazi tu, kundi kama la Kajuna ambaye anasema sema sasa kwamba yeye angekuwa yeye angepata kula mia kwa mia Mbeya hii, ila kwa sababu alipita Shitambala basi CCM itashindwa tu, na kwamba baada ya hapa tusipompitisha yeye, maana nimeona viklipu vyake, tusipompitisha yeye basi CCM haiji kushinda tena, ila apite yeye ndio CCM itashinda. Huu ni ubinafsi tena, mimi naweza kudiriki kusema ni ukosefu wa fikra. Mbeya si yake, Mbeya si mali yake, Mbeya ni ya kila mtu kugombea. Na sisi wana Mbeya hatujai kutangaza ukabila hapa, hatujai kutangaza uzawa hapa. Kila mtu anagombea na tunamkaribisha. Ndio maana hata yeye amegombea, tumemkaribisha, tumempa vyeo mbalimbali na nyadhifa mbalimbali, na shule yake tumempa uwanja amejenga, anaishi hapa na watoto wetu wanasoma kwake. Sasa tungesema yule ni Muhaya, si tusingepeleka hata watoto kusoma. Kwa hiyo tuniseme tu kwamba hebu ajiheshimu kidogo na kutajataja majina ya watu kwenye vyombo vya habari bila taarifa yao wala ruhusa yao. Ajaribu kujifunza, akomae. Kupenda sana na tunalazimisha wengine kusema mambo ambayo hatukutaka kuja kuyasema kwenye vyombo vya habari. Tushaamua kunyamaza kama wanasiasa. Niseme tu sasa kwamba tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Kuna watu wanajipanga. Nitoe rai tu kwa viongozi wangu wa wilaya na mkoa wa Chama cha Mapinduzi kwamba wawe macho na yaliyotokea yasije yakatokea tena. Watu wenye tamaa, watu wenye kujiona wao ndio wanaofaa tu peke yao, wengine hawafai. Watu wenye roho za kibinafsi, watu wenye kupambana baada ya kushindwa ndani ya chama wanaanza kupambana dhidi ya chama chenyewe kwa sababu hakupita yeye. Chama na viongozi wangu wa wilaya na mkoa waweke umakini mkubwa kwenye hili, wadhibiti. Niliwahi kusema mwanzo katikati hapo, niliwahi kumpigia kiongozi mmoja nikamwambia, Mbeya naona kuna utitiri wa wadau. Wadau hawa wote ukiwacheki mifukoni na mashati yao wanajinasibu kuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine vipo, wako kimya tu. Tafsiri yake ni nini? CCM mnajiandalia ugomvi wa ndani kabla wenzenu wamenyamaza. Wanawasoma tu, na viongozi wengine wanawachekea, wanawafurahia, wanawakumbatia.
ama kwa kupewa chochote, ama kwa kunongonezana, ama kwa kupendana, ama kwa urafiki wao. Lakini hii ni hatari sana kwa Chama cha Mapinduzi, hasa kwa jimbo langu la Mbeya. Ninalielewa vizuri sana. Tukishagombana ndani wana CCM hatutakubalika hata nje, kwa sababu wenyewe tutaenda nje huko kutokikubali Chama cha Mapinduzi. Na mtu wa kwanza ambaye anaanza kukigombeza Chama cha Mapinduzi, kukikasirikia, ni mtu aliyefeli kwenye kura za maoni, mwenye tamaa. Mtu yule ambaye alisema mila mimi hakuna Chama cha Mapinduzi, akifeli tu kwenye kura za maoni, huyo mmekwisha, kwa sababu timu yake ya kwenye kura za maoni anaigeuza inakuwa ndio chuki namba moja kwenye kura za uchaguzi mkuu. Na ndio kilichojiri. Kwa hiyo tusipochunga haya makundi haya yaliyoibuka ibuka haya, tumebakiza wiki chache tunakwenda, lakini udhibiti bado unawezekana kabisa. Niwakumbushe tu hivyo, na hata viongozi wangu wengine wanaonisikia, wao wa kitaifa, wao wa kikanda na wapi, wajue kwamba haya yanaendelea hivyo ndani ya chama. Lakini tuliyoyaona wenyeji hapa, ambao ni wadau wa siasa hapa, ambao tunazifuatilia siasa za hapa na pale, na sisi wenyewe ni wanasiasa, tunayaona haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kurudia, nilishinda kura za maoni. Kajuna hakushinda kura za maoni. Maneno yanayosema ni ya uongo, hawajawahi kuwepo, na kwamba sijawahi kumkumbatia kumpongeza, na wala sijawahi kumtishia bunduki, na sina tabia mbaya ya namna hiyo ya kitoto ya kuonyesha silaha yangu hadharani. Mimi ni mwanajeshi ambaye ni trained, siwezi kufanya mambo ya kijinga kama hayo. Ningeweza kusema nimchukulie hatua za kisheria, lakini ni kwa sababu ukiona mtu hana akili sawa sawa, mwishowe hata kwenye sheria utakuwa unamuonea tu. Mwache aendelee kusema sema na kuweweseka, lakini ni wataarifu tu wana Mbeya kwamba atakayegombea Mbeya ni mtu mwadilifu tu, ni mtu asiye na tamaa tu, ni mtu peke yake asiye na ubinafsi, ndio tutamruhusu hapa Mbeya apeperushe bendera.
Kadhalika, Sambwe Shitambala Mwalyego amesema kuwa ni mapema mno kwake kueleza nia yake ya kuingia katika kinyang'anyiro katika uchaguzi mkuu mwaka huu, huku akiendelea kuwaonya wote wanaoeneza chuki za ukabila ambazo amedai zinaweza kukitafuna chama hicho katika uchaguzi mkuu mwaka huu.
Kuna watu wanakuja wanasema, Shitambala unagombea? Niseme tu kwamba jamani, hilo lisiwe swali tena, kwa sababu mimi kwa ustaarabu wangu, pale ambapo chama kitasema waje, pale ambapo chama kitasema watu wajitokeze, ndio mtajua Shitambala yupo ama hayupo. Kwa sasa hivi ni mapema mno kutangaza haya. Mimi napenda kutunza uadilifu wa chama changu cha Mapinduzi. Sema tunaelekea uchaguzi mkuu. Chama cha Mapinduzi lazima tujihadhari na mambo yaliyopita ambayo hayakuwa mazuri na yakatupeleka mashimoni. Kuna wengine walishasema, kwa mfano mwaka jana, mwaka 2015, kwamba mgombea alikuwa hakubaliki, badala yake mimi ndio nilikuwa nakubalika, ndio maana alishindwa, ningekuwa mimi nisingeshindwa. Labda niseme tu kwamba kuna watu wanachanganyikiwa, aidha kwa sababu ya tabia zao za asili ama huko watokako, lakini niwaambie tu wana Mbeya, hatujui kama mgombea wetu alikuwa hana sifa. Mgombea wetu alikuwa na sifa, kwa sababu ndio maana alishinda ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kura zote. Kuna mtu amejinasibu kwamba angepita yeye kwenye Chama cha Mapinduzi basi angeshinda kiulaini sana Mbeya hii, na kwamba Mbeya hii imejaza ukabila na ukanda, na kwamba wenyeji peke yake ndio wanaoweza kupita kwenye jiji hili kwa wabunge. Niliangalia hiyo clip ya kijana wangu Kajuna, na akadiriki kusema kwamba alishinda kura za maoni akaporwa mpaka kutishiwa na bunduki, na kwamba alitangazwa akakumbatiwa hata na mimi nikamwambia umeshinda. Niwaambie waandishi wa habari, hizo ni ndoto za mchana, labda uchaguzi ulifanyika kwingine huko Ulaya, lakini wa hapa Mbeya haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo. Hakuna aliyeibiwa kura, hakuna aliyeporwa kura.
Kuna ambaye alinyang'anywa ushindi. Nilishinda kihalali.
Taarifa hii ya Joseph Mwaisango imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.